Nakwambia ndugu yangu, hii lazima tuvai hii ni mara moja tu teketeke.
Hii kazi lazima tupate. Ni teketeke.
Hapa hakuna kulala kwa class.
Tunaichapa
Hapa tu. Hapa ndio tulikuwa tumeandikwa.
Sasa unajua hii ndio ongoja na wameandika warning.
Bring security.
So security tight.
The security is very tight.
Sasa si sasa tu na iko yenyewe iko tight.
Sasa hapo ni yes, security iko tight. Very very tight.
Very tight.
Sasa bring security. Sasa hapa
We ngoja. Sasa kama huyo mchinga ameenda
Hapa tunapata kazi tele.
mara moja.
Hakuna kulala kwa class.
Perfect.
Perfect.
Akina nani?
Sasa ndio tulikuwa tunatafuta.
Hii habari yako madam?
Nzuri. Mnataka nini?
Mimi naitwa Mosese the Storyteller.
Na mimi naitwa Bosire, all the way from Kisii Nyamarambe.
Kapa kabisa.
Yes.
Huyu ni ndugu yangu. Sisi mimi na yeye ni majirani. Mimi natoka Nyaribari Chache. Yeye anatoka hapo Nyamarambe.
Sasa tulikuwa tunauliza.
Mnaonekana mko na story mingi lakini nimesikia umejiita story. Mimi sina wakati wa kunini, niko na kazi ndani.
Ndio.
Haina shida. Hata sisi tumekuja kazi.
Kazi gani?
Sasa madam, tuko na shida moja. Kuna huyu mjinga alikuwa anafanya hapa kazi.
Huyo supervisor
Huyu mjinga alikuwa anakanyagia watu vibaya sana.
actually acha kukanyagia watu, anaitisha watu hongo ya 30,000.
Huyu mtu anakula mshahara wa watu ni kama yeye ndiye anafanya kazi.
Imagine 30,000 na mshahara ni 15,000. Hata wewe hii Nairobi kwani tukuja kutafutia mtu?
Nini mnaongelelea?
Huyo mtu nasikia
Mko na story mingi na hazieleweki.
Sasa wacha tumalize. Huyu supervisor, wacha nikwambie madam. Alisimamisha makazini wangu wakati wa
kwanza, nasikia alikuwa kitchen. Alikuwa kitchen, sio si yani alikula chakula mingi kitchen akamalizia wengine.
Ndio. Yaani huyu mtu anakifanya ni kama kampuni ni yake na yeye ameandikwa kazi.
Lakini alikuwa mtu ni mchina sana, alikuwa amenyoa kitambi na kitambi yenyewe ni ya minyoo.
Yaani ya magamaka.
Yaani yonko ya wenyewe.
Yaani na shida mtu ana
Anataka turudi Nyaribari Chache, yani tukiwa empty hakuna kitu sisi.
Na vile tulikuwa tumejipanga vizuri. Madam, by the way, wacha nikwambie, sisi ukitupatia kazi, sisi hatutakuangusha.
Actually, sisi utaandika kazi vibaya sana.
Huyo mtu wacha nikwambie, huyo mtu madam,
Hakuna mtu analeta ujinga.
Na nimeona ni mbaya.
Kazi ya 8 hours, sisi utaandika 3 hours. Utoe kazi uone.
huyu mtu ni mbaya kabisa. Hata nilikuwa nimejipanga, ningempata hapa.
Ngumi moja.
Ningempaka pilipili kwa macho.
Wacha kumweka. Nini? Wacha hata nisiseme.
Ningempaka pilipili kwa macho na vitole mbili kwa macho. Anafikiria ati sasa yeye ndiye anataka. Madam, sisi tuko kazi.
Mata wacha tu, sisi nguvu yenu tuko nayo. Sisi utaandika kazi. Ama namna gani?
Ndio.
Si ndio?
Tunakuwekelea kazi. Sisi we don't sleep on the line of duty. We always deliver.
Actually we are
The deliverers.
tayari nyoni.
Yes.
Au sasa nini kwa
Vinyon.
Kizungu?
Tunachanganya madam kazi tuongee.
Tayari party, tayari party. We are tayari party.
Ndio madam.
Wewe wake up very early. Kazi ya 8 hours sisi utaandika 3 peke yake.
Agwas peke yake. Ndio. Hata mnafanya naona tumejipanga, tuko na magwanda.
Wewe hata usijali vile tunaonekana, sisi unaona tuko na reflector. We reflect very well kwa kazi.
Yes, na usipare mbaba wa reli.
Ama namna gani? Ah, ya, wewe wacha.
Fikiria sisi tutakuwekelea kazi.
Umeshasikia sifa ya watu kutoka Nyaribari Chache ama Nyamarambe? Ah, wao watu ni wabaya sana, utaandika kazi wewe.
Sisi
Kazi utaandika.
tuko sawa madam.
Ati actually naona tushapata kazi.
Ni sawa, ni sawa.
Hata naona nimefurahi. Hii kazi ni yetu.
Madam kuanzia wapi?
Tuambie hata mshahara hii mwezi usitulipe.
Kuanzia wapi?
Ulipe next month actually.
Shikilia hapo kwanza, shikilia hapo kwanza. Nimesikia story yenu na mmesema huyu hata mnaendeza mpiga.
Tu
Mtu kama ni mbaya ni mbaya. Sasa sisi ni wabaya zaidi.
mtu mbaya
Unauwekwa. Unauwekwa vibaya sana. Ama namna gani?
Story yake nimesikia ni mbaya kabisa.
Ndio.
Kama anakula kitchen, yaani anakula mwenye anapika.
Kuchapwa.
Alikuwa
Alikuwa kicha ni yeye akamaliza.
pole, hiyo statement.
Huyo ni mbaya kabisa.
Kabisa kabisa, watu kama hata wanafaa hata wakwe sikuwa kwa hii dunia.
Kabisa. Wewe hata usikuwe na wasiwasi, hata akikuja hapa tuko security tight, hata wachana hii. Sisi ndio security tight.
Ndio.
Okay.
Umesikia usidharau mambo ya lini?
Nataka kupiga si nini?
Actually unajua hata
Madam, ngoja madam.
Mtanipiga saa ngapi? Juu nimesikia mnataka kunipiga.
Ngoja kidogo nicho madam, venye nilikuona you are a serious joker, you can
Ile joke ni very serious.
Ni very serious.
Actually unajua hata kusema tu kweli hata hatujaipatana na yeye.
Nyamaza. Mmeniambia mnaweza mchapa, si mnaweza anza kunichapa?
Hatuwezi kuchapa.
Juu nimesikiza hiyo story yenu, ni mimi mnaongelelea, si ndio?
Madam,
Mnataka kunichapa?
Kuna makosa mahali madam.
Makosa gani?
kuna makosa mahali.
Mnaongea mingi, mnaongea mingi, ni nini mbaya na nyinyi?
Hapana.
Madam, dakika zero, dakika zero.
Sasa hivi mmeanza
Dakika zero, madam, madam, dakika zero.
Kucha kabisa kabisa. Kuna makosa kidogo tu, kuna makosa.
Dakika zero. Kuna makosa mahali. Sasa unaona madam, ni kama yeye ndio mwenye kampuni wewe.
Okay.
Unaona nini mwenye?
Sasa tufanye namna gani?
Nyamaza na miti nikiisha.
Sasa
Madam, ngoja kidogo
madam,
Wachana na mimi, si mmesema mko na mimi?
madam,
tuko na ubaya.
Sasa na
kuna makosa mahali.
Hujamaliza.
Madam,